وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا.
Na bila shaka tumewaelezea watu katika hii Qur'an kila namna ya mfano, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi.
وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَن تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا.
Na hapana kilichowazuia watu kuamini ulipowajia uongofu na wakaomba maghfira kwa Mola wao mlezi, isipokuwa yawafikie ya wale wa zamani au iwafikie adhabu jahara.
وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا.
Na hatuwatumi mitume ila wawe wabashiri na waonyaji. Na waliokufuru wanabishana kwa uongo ili kwa uongo huo waivunje kweli. Na wanazifanya ishara zangu na yale walioonywa kuwa ni mzaha.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ إِنَّا جَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا.
Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekumbushwa ishara za Mola wake mlezi, naye akazipuuza na akasahau yaliyotangulizwa na mikono yake? Hakika sisi tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao ili wasifahamu, na uziwi kwenye masikio yao.
وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا.
Na ukiwaita kwenye uongofu hawakubali kabisa kuongoka.
وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُم بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ بَل لَّهُم مَّوْعِدٌ لَّن يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا.
Na Mola wako mlezi ni msamehevu mwenye rehma. Lao angeliwachukulia kwa mujibu walioyachuma, bila shaka angeliwafanyia haraka kuadhibu. Lakini wanayo miadi ambayo hawatapata makimbilio yoyote ya kuepukana nayo.
وَتِلْكَ الْقُرَى أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِم مَّوْعِدًا.
Na miji hiyo tuliwaangamiza watu wake walipodhulumu na tukawawekea miadi ya maangamizo yao.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na Mwenyezi Mungu amewatajia watu katika Qur'ani hii wanaikanusha na wakataka waletewe muujiza mwinginewe, mifano namna kwa namna ili wapate kuaidhika kwayo. Lakini mwanadamu tabia yake ni kupenda kubishana, akiwa kafiri basi atabisha hata kwa uongo. Na hapana ilowazuia washirikina kuamini zilipowafikia sababu za kuongoka, nazo ni huyu mtume na Qur'ani. Isipokuwa ukaidi wao na kumtaka mtume awaletee aliyowaletea Mwenyezi Mungu wale watu wa zamani. Nayo ni kuangamizwa moja kwa moja kama kuliwapata hawa kale au awaletee adhabu ya dhahiri hivi. Lakini Mwenyezi Mungu hawatumi mitume wake ila kwa ajili ya kutoa bishara njema na kuonya.
Wala hawatumi kwa ajili ya hao wenye inda wawatake walete miujiza mahususi. Lakini waliokufuru wanaacha hoja na wanabishana na mitume kwa upotovu ili waipotoe haki. Na msimamo wao kwa Qur'ani na maonyo ni msimamo wa mwenye kejeli na maskhara ambaye hana makusudio ya kutafuta hakika ya mambo. Na hapana yeyote aliyedhalimu mkubwa zaidi kuliko huyo anayewaidhiwa kwa ishara za Mola wake mlezi na yasizingatie. Na akasahau nini matokeo ya maasi yake anayoyatenda. Hakika sisi kwa sababu ya kuelekea kwao kwenye ukafiri tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao, basi nyoyo zao hazitambui wala haziingii mwangaza. Na masikioni mwao tumetia uziwi, basi hawasikii la kuwafahamisha. Na wewe mtume, ukiwaita kwenye dini ya haki, hawataongoka maadamu tabia yao ni hii. Na Mola wako mlezi mtukufu, mwingi wa kusamehe makosa ya waja wake, mwenye rehema kunjufu kwa mwenye kumwelekea. Lao wangelipenda kuwatwaa kwa maovu wayatendayo, basi angeliwapatiliza upesi upesi, kama alivyokwisha watanguliza wenginewe. Lakini hii ni hikma yake aliyoikadiria, anawaakhirisha mpaka ufike wakati atapowaonjesha adhabu kali kabisa. Na hapo hawatopata pa kukimbilia na kuwalinda. Na hii basi ndiyo miji ya kale tuliyoiteketeza pale watu wao walipodhulumu kwa kuwakanusha mitume wao. Na sisi tukawekea miadi ya kuangamiza isiyo na ikhtilafu. Hali kadhalika itakuwa ya hao katika kaumu yako wanaokanusha ikiwa hawaamini.